Jumamosi iliyopita tulikuwa na muda mrefu sana, kwa sababu pia tulikuwa na mtihani, na mitihani yetu huwa sio mitihani kama hiyo, isipokuwa tu ni kuendelea kukumbushana kwa ajili ya kujua yanayotuhusu, na sana tulibezi kwenye hatua ya herufi, herufi za maandishi ambayo tumepewa zawadi na wazee, lakini vivyo hivyo tukawa tumetoa notes za namba za wazee, ambapo nina hakika wazi kwamba kila mmoja ameendelea kufanya mazoezi na sina mashaka na hilo. Wakati pia rafiki yangu hapa alinitumia kwenye WhatsApp, lakini bahati mbaya nikawa na kaubize fulani, niliona ila sijamjibu kwa wakati ya, lakini nilipitia kwa kidogo sana, ila nilikuwa sijatoa komenti zangu. Kwa hiyo inaendelea kutia moyo kwamba sasa tunaanza kuona umuhimu wa zile herufi za wazee wetu, ya kwa sababu wazee wametoa herufi ili zikatusaidia na kututendea kwa ya kwetu. Kama nilivyoeleza wazi kwamba leo tumepata zawadi, wametupatia zawadi, na hiyo zawadi ni moja kati ya vita ambavyo wengi wamelilia sana. Ninaposema wamelilia sana, kuna wengine wanapoona tukiwa na mikusanyiko kama hii ya kujifunza elimu za wazee wetu, wao akili yao huwatuma kabisa, wakifika wanafika wanapewa hela, ambavyo sio hivyo. Na bahati mbaya sana Mwafrika moja kati ya vitu ambavyo amehafifishwa kiakili ni hivyo. Yaani Mwafrika popote alipo amehafifishwa kiakili kwamba kile chochote kitakachokuja ili niende inabidi nikapate hela siku hiyo hiyo. Hapo ndipo akili ya Mwafrika inapopoteza. Juzi nimetangaza vita. Nilisema kwamba Afrika tuna vita na inabidi tutambue kama Afrika tuko ndani ya vita ili tuweze kujikomboa kwa yanayotuhusu, ili tuweze kuzifuata elimu za bibi na babu zetu, kutuonesha ukubwa wa vita hii na jinsi ambavyo tunaweza kupambana na vita hii mpaka hiyo vita kuweza kuisha. Na nikaeleza wazi kwamba hii vita ili uweze kupambana nayo lazima kwanza ujue kama uko ndani ya vita. Maana mpaka sasa hivi kuna wengine hawajui kama hii ni vita. Na wanaweza wakawa hawajui kwa sababu hawafundishwi uhalisia wa ukweli wa kuishi. Wao wanaona kukicha akiwa na shida ya kitu fulani hana, anahisi labda pengine tu ni bahati mbaya, lakini kumbe ni aina ya vita na mazingira ambayo amejikuta amekulia hivyo. Basi anajikuta kwamba yeye akili yake inamtuma na kufikiria ni ukawaida, kumbe ni mateso, ni matatizo, ni vita, na pengine ambaye imemfikisha katika hatua mbaya sana ambaye anaweza hata akarithisha vizazi vyake vita isiyokuwa na mapigano. Ndio maana tukasema kwamba sisi kama wanajadi tunaendelea kupambana na vita hii ya umaskini kwa Afrika ili kuhakikisha basi tunajikomboa kwa ya kwetu na kuhakikisha basi tunarithisha vizazi na vizazi vinavyoendelea kuweza kujua uhalisia wa utendaji kazi. Nitoa mifano, nikatolea mifano kwa habari ya wenzetu wa China. Wa China sasa hivi wamekuwa wanaenda kuitawala dunia, sio kitu cha siri, kwa sababu kumbukeni pia hata hiyo mnayoita Marekani, ambayo ndipo kuliko kiti cha kurusi, yani kiti cha enzi, kiti kinachoongoza nchi zote zinazoongozwa kiserikali, yani kwa kutumia rais, ambao ndio hiyo wanaita United Nations, ambao ndio Umoja wa Mataifa. Si kwamba ilizaliwa ikiwa ni Umoja wa Mataifa, ni mwaka tu wa 1777, 1773 walikuwa na vita kali sana, wakiwa bado wako chini ya ukoloni wa Mwingereza. Maana Marekani imetawaliwa na Uingereza, hiyo pia muifahamu hivyo. Kwa hiyo na wao ikafika hatua wakajikomboa, wakajikomboa, wakajikomboa. Marekani kawa taifa zuri. Marekani kawa taifa zuri mpaka leo hii, kiasi cha kuhakikisha kwamba wanateuliwa kuwa kiti cha kurusi au kiti cha enzi ambacho wengine wanaambiwa kiko mbinguni, kumbe ni hapa hapa duniani, na ikawa ndicho kiti kinachosimamia viti vyote vya marais duniani kote. Kwa hiyo kwa jinsi ya namna ilivyo, tukija kwa wenzetu wa China, baada ya kuona nao pia wana njaa, wana maisha magumu, sasa walianza kutafiti na kuangalia tutafanyaje, tutaua vizazi vyetu njaa. Hii ni vita, wakaitambua kama ni vita, wakaanza kutafiti ni jinsi ya namna gani wanaweza wakafanya. Lakini wao wanakufa na njaa, lakini rafiki zao wa Japan, rafiki zetu wa Japan, wakiwa wao wanafani na wakiendelea kutengeneza vitu tena vyenye ubora wa hali ya juu duniani, ambapo miaka tuseme kama ya 1945, wakati tulimaliza vita ya pili ya dunia, ni swala lililo wazi kwamba nchi nyingi ziliporomoka kiuchumi. Na niliwaambia juzi kati, nilitangaza nikasema kwamba vita ya Ukraine na Mrusi isipoisha wiki niliyoitangaza ile, basi tieni, wanasema wengine tia maji. Ikiwa na maana kwamba ikiendelea basi ni hasara kwa dunia, sio hasara kwa Ukraine na Urusi peke yake.
Na nadhani ni wiki mbili tu zimepita nikiwa nimesema hivyo, na mmeanza kuyaona matokeo. Rais Vladimir Putin amempiga marufuku rais wa Umoja wa Mataifa, rais wa Marekani Joe Biden kukanyaga katika nchi ya Urusi. Amesema usikanyage hapa, ukikanyaga hapa nasitisha uhai wako. Putin amemtangazia. Ni ujasiri ulioje au ni vita iliyoje kumtangazia rais wa Marekani kwamba usikanyage kwangu, na wakati yeye ndiye anayeshikilia kiti cha Kurusi. Ndio maana nawaambia, unajua ukiwa maskini unaweza ukapigwa mkwara ukafyata kwa sababu wewe ni maskini. Ndio maana nasema umaskini ni vita mbaya sana. Tena hakuna vita mbaya kama ya umaskini. Na ndio maana hata juzi nikasema tumejikuta tunasoma elimu ambazo hatuzitaki. Ila tunajikuta tunasoma ili tupate riziki, tupate chakula. Ila tunasoma elimu ambazo hatuzitaki. Watoto wetu wameshindwa kusomea hobi, yani fani wanayoitaka, wameshindwa kuisomea. Kwa nini wameshindwa? Wameshindwa kwa sababu hatuna hela. Mtoto anaenda kusoma hapati chakula cha kutosha. Mtoto anaenda kusoma huko ana mawazo, baba yangu ana shida, baba yangu ana kodi, ana mkopo, kodi hajalipia na bado hajanilipia ada. Na wakati nchi zingine zilishatokana kwenye mambo yanayoitwa ada kabisa. Yaani wanaolipa ada ni wakwenda, sio wale waliozaliwa pale. Wanasoma bure, wanapewa chai bure, kama ni uji wanapewa bure watoto, na wanasoma vizuri. Sasa hapa ni tofauti. Na ndio maana naambia hii ni vita. Sasa huyu Mchina alivyoona amepigwa na maisha, akaenda kuchungulia kwa rafiki yake Mjapani, akakuta Mjapani ndiye anayetengeneza vyombo bora, vitu bora, bidhaa za nzuri, ikiwemo hata utengenezaji wa magari. Mchina akaenda kuomba kazi, akaambiwa huna fani, hatuwezi kukupa kazi. Ikabidi ajitolee. Unajua kujitolea wengine wanaona kama ni upuuzi. Kujitolea kuna maana kubwa sana. Mchina kajitolea kwa Wajapani. Kaambia samahani, naombeni basi mimi nijitolee. Nitakuwa nafanya kazi bure ila mnipe msosi jamani, mimi nakufa njaa. Mjapani akamwambia hamna shida, usiwe na shaka katika mfumo huo. Akamruhusu, akaanza kuingiza Wachina kwenye viwanda vya Wajapani. Wakatumika kama vibarua, kesho reba, wale ambao hawana mishahara. Yaani unampa tu ulikojisikia, pengine umetengeneza gari, umepata pesa, ndio unampatia na yeye angalau kahela ka sabuni, kahela ka chakula. Lakini Mchina yeye anatafuta fani. Aliipata fani mpaka sasa hivi China ndiyo inayoongoza kwa biashara duniani. Ninasema ukweli au ni tofauti? Ni nchi gani ambayo imesambaza bidhaa zake dunia yote? Ikiwa hata iPhone wanasema designed in America, assembly in China. Mnajua maana ya design? Design ni kama mchoro. Kama unataka kujenga nyumba, kuna kudesign, art design. Unachora mchoro, nyumba yangu nataka na vyumba 6, iwe hivi na hivi na hivi, halafu fundi mtaalamu ndo anakuja kuisuka. Kwa hiyo iPhone imedesigniwa Marekani na ni mali ya Marekani, lakini imetengenezwa China. Si kama naeleweka? Kwa ni kitu ambacho inabidi muelewe kwamba China walijisaidia kwa asilimia ngapi. Na kumbukeni haijakuwa miaka mingi hivyo. Maana wengine wanaweza kusema itakuwa ni zamani sana, unajua. Sasa ni zamani sana, lakini walifanya jitihada hiyo ya kwenda kujitolea. Sisi Afrika tumefanya nini? Na ndio maana juzi nikasema kuna uhitaji, ikiwezekana tuanze kujitolea kwa machache yanayotuhusu. Hata kama ni machimbo, tumeambiwa kwamba hapa kuna chimbo la dhahabu, hapa kuna chimbo la almasi. Kila tunachokikuta kikawe bidhaa. Kuna mahali wanataka kifusi, kuna barabara ni mbovu, hazipitiki. Tunachimba, tunauza kifusi, tunachimba likionekana jiwe tunauza, tunachimba tukikutana si na changarawe tunauza, hivyo hivyo mpaka tunafikia mali. Sasa bahati mbaya ndio hivyo, miundombinu hatuna, hatupewi maelekezo. Sasa inabidi tujitolee kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Na ndio maana hata juzi nikawaambia, nendeni kwenye migodi mingi ambayo imevamiwa. Wanaochimba ni watu ambao hata wengine hata kusoma na kuandika hawajui. Watu tunaopeleka vyuo vikuu wanaenda wapi? Na kama hawawezi kwenda kusaidiana hao wenzetu wanaohangaika na migodi, wanataka migodi achimbe nani? Tunajikuta wanachimba watu ambao hawana sifa, watu ambao hata dhahabu wao wanapojua tu kwamba dhahabu iko hivi, wanahangaika na hiyo hiyo tu, hawahangaiki na kitu kingine. Kwa nini? Hawakijui. Quartz ni madini ambayo yanakuwa meusi. Haya hapa quartz. Unakutana na quartz ardhini, unahisi hiki mkamkaa hiki, unaweka pembeni. Wewe unachotafuta ni kale kanakong'aa ruby, unatafuta dhahabu, ndio unayokimbilia. Unatafuta tanzanite. Kwa nini? Ndizo unazojua. Ndio maana nikasema kile kinachoonekana tutafute mteja. Ukikutana na jiwe la ajabu ajabu, naona rangi kama ya kijani si kijani, maana wengine ukiangalia hivi vitu utaona ndani vina kama transparent fulani hivi vinaonekana kwa ndani. Sasa kuna mawe mengine yana rangi hayaonekani ndani, ila ni mali.
Tuanze kujua aina ya hayo mawe, tuanze kuyatafutia wateja, na tukishapatia wateja tukachimbe chochote kinachoonekana tukauze, tupate pesa ya kujiendeleza katika migodi yetu, tupate pesa ya kupata riziki katika migodi yetu, ili hatimaye na sisi Afrika iweze kukombolewa, maana tunajivunia tulicho nacho. Hicho ndicho tulicho nacho. Nadhani miaka ya 80 kuja mpaka miaka 90 bidhaa nyingi zilikuwa ni za Mjapani, na ndiyo maana wengi walikuwa wakitaniana, nasema mimi ni chuma cha Mjapani, kwa sababu ndiye Mjapani ndo alikuwa na chuma imara. Chuma cha Mjapani. Mjapani ndo alikuwa na chuma imara. Mchina akachukua akatumia fursa. Leo Mchina ndo anatamba. Mchina ndo anatengeneza reli, Mchina ndo anatengeneza madaraja yetu haya yote tunayopitia sasa hivi Afrika. Mchina ndiye alitengeneza reli ya kati. Hivi mna taarifa kuhusu reli ya kati ya hapa Tanzania pamoja na bomba la mafuta ambalo nilitazama Tanzania, Zambia and Malawi? Lile bomba la mafuta ambalo linapita chini kwa chini kutokea Kurasini kuelekea mpaka huko Zambia, Malawi, wapi. Hizo zote ni vitu ambavyo inabidi mvifahamu, na ndio maana nilieleza huwezi kujikomboa kama hujui historia yako. Na ndio maana unakuta kwamba wengine wanashindwa kuingia kwenye harakati za ukombozi kwa sababu hawana historia zinazowahusu. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba inafika hatua unamwambia unajua elimu za bibi na babu zetu zilikuwa ni elimu nzuri. Anakushangaa, anasema huyu mshirikina huyu. Huyu mshirikina. Yaani elimu za babu zetu ndio elimu nzuri. Babu zetu walikuwa wanaabudu mizimu, babu zetu walikuwa hawamwabudu Mungu. Huyu aliyekuambia babu zetu walikuwa hawamwabudu Mungu ni nani? Nani anakuambia babu zetu walikuwa hawamwabudu Mungu? Huyu aliyesema kuabudu, kufanya ibada kwa Mungu kwa kutaja mizimu ni vibaya ni nani? Ni sehemu ipi ya Biblia inayotaja kwamba msihusike na ibada za wazazi? Ni sehemu ipi ya Biblia? Mzimu maana yake ni nini? Lazima pia utumie hizo tafsiri. Nini maana ya mzimu? Mzimu ni mtu yeyote ambaye aliwahi kuishi kimwili, sasa anaishi kiroho. Mimi ninaweza nikawa hapa leo ninaitwa mtu, ninaishi kimwili, lakini ninapoacha mwili mimi ni mzimu, naenda kuishi kiroho. Sasa inatokana, na ndio maana nitofautisha nikasema inabidi pia tuanze kuwa na utambuzi, tuwe na elimu zinazotuhusu, tujue hii mizimu ni kwa nini mizimu wanasema ni mibaya, maana yake ni kitu gani? Hawa maruhani, hawa ngurubi, kwa nini tunasema kuna maruhani, kuna ngurubi na vitu vya namna hiyo? Nikaeleza nikasema kwamba mizimu ili uweze kutenda nayo lazima uwe na elimu ya mizimu. Usije ukaenda kuleta mizimu ambayo ni miovu, itakuletea matatizo kwenye familia yako. Na ndiyo hayo inaweza kafika hatua mtu anamwambia mizimu haina shida, na wakati alishawahi kwenda kwa mganga wakamwambia mizimu imesema tunaomba kafara ya mtoto. Alafu mimi leo nasifia mizimu, lazima nishangae. Lakini ndio maana nikasema kuna uhitaji wa kufahamu elimu ya mizimu. Mizimu si mizimu tu uende ukaombe mizimu au ukafanya ibada ya mizimu. Mizimu ina matabaka. Mizimu matabaka yake ndiyo hayo kwamba kuna mizimu iliyokufa kutimiza jambo la kuishi, yani watu walioacha mwili ambao sasa wanaishi kiroho, waliotimiza mema ya kuishi. Hao ndio mizimu, ndio mizimu mizuri ambayo tunatenda nayo na inashirikiana nasi kila kukicha, na tukiweza kuitumia tutafika mbali sana. Na kuna mizimu iliyokufa kinyume na mema ya kuishi, yani watu walioacha mwili kinyume na mema ya kuishi, ambao hao ni mizimu mibaya, mizimu michafu. Hao ndio wanafundisha watu ubaya, hao ndio wanafundisha watu uchawi na vitu vya namna hiyo. Haimaanishi kwamba mizimu iliyotimiza jambo la kuishi haijui urozi. Urozi inajua vizuri sana, na ndio maana nilitofautisha kati ya urozi na uchawi. Urozi ni taaluma. Usione Wachina wanajenga madaraja usiku ukafikiria labda pengine wanajenga usiku kwa sababu kwamba ndo wanakuwa na muda mtulivu. Hapana, wanajenga usiku kwa sababu ya maelekezo ya wazee wao, wanatii, wanaheshimu. Sasa wewe acha kuheshimu ya kwako, utabaki unaishia tu kusema Wachina wamepiga hatua. Lakini je, unajua wanapiga hatua kwa sababu gani? Wanapiga hatua kwa sababu wamegundua na wanayafuata maelekezo ya wazee wao. Kwa hiyo kwa jinsi namna ilivyo, ndugu zangu, Afrika inahitajika kukombolewa, na wanaostahili kuikomboa Afrika ni mimi na wewe. Kidogo chochote cha elimu ulionayo anza kukitumia kwa ajili ya kujikomboa wewe na familia yako, na wewe na familia yako mkikomboka, Afrika imekombolewa. Wewe na kizazi chako mkikomboka, dunia imekombolewa. Tayari heshima ya Mwafrika itarudi katika sehemu yake. Kwa nini nasema heshima ya Mwafrika? Kwa Kwa sababu Mwafrika ndiye ameitawala dunia kwa miaka ya kutosha. Lakini sasa baada ya Ugiriki, baada ya Urumi, ndipo wakavuruga vuruga, baadaye Mwafrika akajikuta amedharaulika kwa namna isiyoelezeka kutokana na kwamba alipuuza elimu za wazee wake. Ninapozungumza hivyo nina maana kubwa kwa sababu mwanzo wa kuishi, mwanzo wa viumbe kuishi vinavyoitwa watu ilianzia Afrika. Bonde la mto Naili ambao ndiyo Misri, Kemet ambao ni Misri ya leo. Hapo ndipo uumbaji, mtu wa kwanza alianza kuonekana akiwa na umbo la mtu mweusi. Ndipo alianza kuonekana, akaanza harakati zake, harakati, harakati, na nikawaeleza kwamba hawa watu walipoanza kuishi, hao watu wawili ambao ndio wanaunda jadi, mwanamke na mwanamume kwa upande wa watu, mwanamke na mwanamume kwa upande wa simba, wa kike na wa kiume kwa upande wa nyoka, wa kike na wa kiume kwa upande wa sisimizi, ile iliyo jadi ambao ndio uhalisia wa uwepo wa viumbe vinavyoonekana hivi leo. Uwepo wake ulipoanza walikuwa ni viumbe vingapi vingapi? Dunia ilikuwa inalingana hivi hivi. Achilia mbali hii migawanyiko iliyokuja kujitokeza baada ya bara kugawanyika na vitu vya namna hiyo, lakini dunia ilikuwa na ukubwa huu huu. Je, waliwezaje kusafiri na kufika sehemu zote hizo? Achilia mbali kuishi miaka mingi. Ni elimu za wazee wetu. Unaweza kuzikuta popote walipoandika, kwa sababu wanajua wakiziandika hapo wanaigusa elimu za wazee wetu, elimu za bibi na babu zetu. Kwa hiyo kinachofanyika, wanaamua kuzificha ili kuhakikisha basi wanapoteza kizazi. Tusielewe tuko wapi, tusielewe tunafanya nini, tumetokea wapi na yanayotuhusu ni mambo gani. Walikuwa wakisafiri kwa kutumia njia nyingi tofauti tofauti, lakini moja ya njia waliokuwa wakiitumia, maana walidhuru, yani ninaposema kudhuru, walitembelea sehemu mbalimbali duniani, na ndiyo maana wakaweza kurithisha elimu kwa wale waliobakia. Wakarithisha, wakarithisha mpaka uongo ulipoingia, watu wakaanza kupoteza uhalisia wa elimu zao. Ilikuwa imefika hatua wanagundua kuna sehemu inabidi twende, hata kwa ndoto, maana wao walikuwa wanapata ndoto moja kwa moja ambazo ndizo hizo karora za kuangalia, yani wanaona. Niliwaambia kuna sifa katika swala zima la kuishi. Kuna kuona, kutazama, hapana, kuna kuona, kutazama na nini kingine nilisema?
Kuangalia.
Na kuangalia, ya. Kuona, kutazama na kuangalia. Hivi ni vitu vitatu tofauti. Na ndio maana inaweza kafika hatua ukashangaa, ukajiuliza hivi. Hivi ikawa mimi natazama, naona, na kama naona, naangalia, na kama naangalia, sifa ya kuangalia ni ipi? Sifa ya kutazama ni ipi? Na ndio maana nikasema sifa moja kati ya hizo ni ya Mungu, sio ya sisi viumbe. Na ndio maana inafika hatua unaota uko na watu na nini, mmepita sehemu fulani, ile ni nini?
Unaota.
Yani unaota uko na watu, ila hauko na watu, ila uko na watu, mnakula, mnafurahi, mnaenda mnafanya kazi za pamoja. Ile sio kama hivi tunavyoonana hivi.
Mm.
Ile ina maana yake na ina jina lake.
Kuangalia.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ulienda kuangalia, yani haukuona kwa macho ya nyama, umeangalia ambao ni kiroho.
Mm. Mm.
Sasa elimu za bibi na babu zetu walikuwa hivyo, walikuwa na sifa hiyo, walikuwa hawajaharibikiwa mifumo, hawajachanjwa chanjo kama mlizochanjwa mkiwa watoto. Unajua hizo chanjo nazo zina maana yake, ni vita. Ndio maana nawaambia katika vita msihangaike tu kuangalia uchumi, hata uwezo wetu wa kufikiri hauko kama tunavyofikiria.
Mm.
Na ndio maana wakati mwingine maelezo na maneno mazito magumu ya kijasiri hayawezi kutolewa na mtu amezaliwa mjini. Sisi ambao angalau tumezaliwa vijijini tulipata baadhi ya huduma pia ambazo ni za kijadi, kuinikwa, unafika hatua unapewa vidawa vya kunywa vya asili, pamoja na kwamba unaweza kuwa ulichanjwa chanjo na hizo chanjo, lakini hata hivyo kuinikwa, kupewa madawa ya asili inaleta maana.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaweza ukashangaa wakati mwingine unakutana na kabinti kamezaliwa hapa mjini kazuri, lakini ukifata mambo yako na kaonea huruma kabisa, unasema ise, hivi huyu karogwa au ni kitu gani?
Mm.
Amerogwa. Kumbe sio yeye, ni mfumo wa mazingira aliyoishi haukumwezesha kuwaza sawa sawa.
Mm.
Maana mawazo hawayapati shule.
Mwanajadi mwenzetu mmoja juzi niliona ameposti kwenye profile akasema, elimu ni nini? Elimu ni baada ya kutoa kile chote ulichojifunza shule, kile kinachobakia ndio akili. Alisema akili. Akili ni nini? Akili ni baada ya kutoa kile chote ulichojifunza shule, kile kinachobakia ndo akili.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father